Naam, karibu tena. Sasa kwa taarifa ambayo inafanana sana na jina langu, katika makala ya Kikwetu John Juma amekutana na wagema na wazee wanaoenzi desturi hii ya pombe ya mnazi, na sasa nasimulia kanuni zinazoandamana na tembo hiyo.
Nchini Kenya, asili ya pombe ya mnazi ni pwani, miongoni mwa jamii ya Wamijikenda. Pombe hii hutoka kwenye mti wa nazi. Mjuzi wa kuunda pombe hii huitwa mgema. Wakati mnazi unapokaribia kuzalisha matunda, mgema huukwea na kukata sehemu ya kuzalisha tunda na kutega vibuyu ili maji maji ya mti yatiririke ndani.
Kuna kule kuanza kufunga ile mnazi, huwa inachukua wiki 3 ndio tembo ianze kutoka. Na ikitoka, ikishinda leo, kesho iko tayari kunewa.
Sehemu kama hii huitwa mangwe. Wazee na wanaume pekee ndiyo hukaa hapa kunywa tembo. Kulingana na utamaduni, pombe hii hunywewa kwa kutumia kifaa maalum kiitwacho mboko na mrija. Kila mangwe huwa na mboko mmoja kwa kila kikundi cha wanywaji ambao hupokezana kwa zamu wakifuata sheria ya mkono unaopaswa kupokea.
Glasi si ya pombe ya mnazi, pombe ya mnazi ni mboko.
Katika jamii ya Warabai, mtoto anapozaliwa wazee hunywa pombe hii kama njia ya kumtafutia malaika baraka za mizimu ya kale. Kwenye harusi, pombe hii huwa sehemu ya mahari kando na kuwa kileo. Katika kutafuta upatanisho na amani kwa waliogombana au suluhu dhidi ya majanga katika jamii, mnazi hutumika. Akina mama pia waliruhusiwa kunywa kidogo nyakati za sherehe au kama sehemu ya kukuza utamaduni wao.
Iweze kuleta baraka zao na kwamba ile shughuli iweze kufana na pia lengo la shughuli ile iweze kutimia. Na pia tunapata kwamba ni heshima kwa wazee.
Tofauti na pombe nyinginezo za kienyeji ambazo zimesababisha vifo vya wengi na kulemaza watu kadhaa, pombe ya mnazi haijagonga vichwa vya habari.
Hawekwi chochote, hawekwe sukari, hawekwe chumvi, ni fresh. Ukilala asubuhi, nikilala unakunywa fresh.
Hakuna siku mnazi umeuzwa nikasikia mtu amepatikana amekufa ama amepotea macho, vile minasi nyingine, pombe zingine zina watu wanakunywa wanapotea macho.
Kulingana na Wagema, zipo aina tano za pombe hii. Rerimwera ndiyo bora zaidi,
Kuna ule uliokuwa kidogo umekomaa, tunasema ni ufu. Alafu kuna mwingine ambao jana mgema labda hakugema, amekuja gema hivi leo asubuhi, tunaoita majundula.
lakini Chilalo ina nguvu kupindukia na huweza kumlalisha mtu usingizi fofofo usiku na mchana bila kuamka. Imani zilizopo huanzia upanzi. Sharti upige magoti unapoweka mche kwenye shimo, kisha kwanza umwage mchanga kutumia goti la kulia, kisha kushoto, kabla kutumia mikono. La sivyo, wanaamini mnazi utakuwa kama mlingoti usiozaa. Mgema au mnywaji anayeongeza maji kwenye tembo hufura mwili, na wakati mwingine mgema au mkwezi huanguka na kuvunjika au kufa, hali wanayoipa lakabu kifo cha kukosana na ng'ombe. Chambilecho wenye busara, tahadhari mkwezi, nazi ya yongayonga, methali ambayo haitoi tu ushauri kwa mkwezi bali kwa watumizi wote kwamba lile unalolifaidikia laweza kukuletea madhara, hivyo ipo haja kuchukua tahadhari.
Kama ni mgema akitia maji atafura, na kama pia ni mnywaji mrabai, basi pombe ile huwa inamletea madhara kwa kuweza kufura.
Kala yundafa siku hiyo taye mganga kalaga, maana yunaza atengeze afunge lukimbya
Kama atakufa siku hiyo, mganga haagi, maana atatengeneza yale yake, amfunge kamba, kisha amzunguke na kuku wake, na kama atakufa, ile kamba itakatika ba.
be mganga achitengeleka neko kuweta chimala ikala ndafa.
John Juma, makala ya Kikwetu, KTN, Rabai.